Kurudi nyumbani. Wazee wameona aibu, wameaibika, wameshtuka. Ati Soprano ameita hawa ati wamsaidie na Kasongo kugawa mlima. Wazee wanauliza, tangu zamani mambo ya wazee ni kuleta watu pamoja. Hakuna siku wazee wameitwa kugawa jamii. Wazee wanaitwa kuleta jamii pamoja. Sasa hao wazee wanauliza, huyu wewe Soprano, kwani hujui sisi? Kwani hujui mila na desturi ya watu ya Mlima Kenya? Kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja. Kuwa kukiwa na shida ya mashamba, wazee wanaleta watu pamoja. Kukiwa na harusi, wazee wanaleta watu pamoja. Kukiwa na vita, wazee wanaleta watu pamoja. Sasa wewe Soprano, imekuwaje wewe unajiita profesa, unajiita mtu ya mlima, unaita tu wazee wagawanye jamii, na kazi ya wazee tangu zamani ni kuleta watu pamoja? Ni aibu, si aibu? Wewe Soprano, nimeona umekaa na Kasongo mpaka umesahau mila na desturi ya watu ya mlima, ya kwamba kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja. Hakuna siku katika hii mlima, kwa Waembu, kwa Wambeere, kwa Watharaka, kwa Wameru, kwa Wakikuyu, wazee hawajatumika hata siku moja. Zaidi ya miaka 500 wameishi, ati wazee wanaitwa, ati wanapewa kazi ati ya kugawanya jamii. Tena ni kukosea wazee wetu aibu, ati kuwapatia shilingi 2,000. Kila mzee ametoka kwake, ako na boma yake, ako na ng'ombe, ako na kahawa, ako na majani chai. Hata wewe Soprano naambia wazee waamke saa 10 ya usiku wakuje, ati wakusikize, ati watume kazi umeambiwa na Kasongo, ati wagawanye mlima, alafu nawapatia shilingi 2,000. Hawa wazee wamenitafuta, wameniambia Soprano, nitafute hiyo pesa nikurudishie, hawataki. Si ndio? Ni aibu, si aibu? Unajua watu wetu, na ndio nimekuja Embu, nimekuja kusafisha hiyo aibu. Imeletwa hapa ni Soprano, nisafishe, nisafishe. Wewe Soprano umetukosea sana, eh? Umetukosea sana na umekosea wazee wetu heshima. Ate Soprano naita wazee wale tangu zamani zaidi ya miaka 500 wameleta sisi pamoja kama jamii, ati kazi na watuma na kuwalipa 2,000 ati wakusaidie kugawanya mlima, kugawanya jamii yetu. Umetukosea sana, na ndio nimekuja hapa kukemea hiyo maneno na kusema haiwezekani. Inawezekana. Unajua watu wa Manyatta,
Huyu Kasongo ameambiwa na wataalamu, mambo yako imeharibika. Vile unaweza kurudi ni kama utafaulu kugawanya mlima, ugawe kura ya Mlima Kenya itawanyike, utarudi. Ukishindwa kugawanya mlima utaenda nyumbani.
Sasa halali anapanga, anatumia Soprano na Ruko ati wagawanye mlima. Na mimi nataka nikwambie Kasongo, wewe hujui sisi watu ya mlima. Sisi ni watu werevu sana. Sisi hapana wajinga. Tunajua nguvu yetu ni umoja wetu, si ndio? Si nguvu yetu ni umoja wetu. Wambeere, Waembu, Wakikuyu, Wameru, Watharaka hatuwezi wachana tangu zamani. Na isipokuwa hiyo tena tumeongeza Wakamba wamekuja sasa ni Mount Kenya South, Mount Kenya South, jamii yetu inaendelea kupanuka na kuwa wengi. Kesho nitakutana na wazee kutoka Isiolo na Marsabit, Mount Kenya North pia tuleta kwa mlima. Hii mlima sasa itakuwa na Mount Kenya North ya wale Marsabit na Isiolo, Mount Kenya South Wakamba, Mount Kenya West wa Kikuyu, Mount Kenya East Wambeere, Waembu na Wameru na Watharaka. Hii juma yetu itakuwa kubwa, si kubwa? Na umoja wetu ndio utatusaidia tufukuze Kasongo. Hii kura ya Mlima Kenya, nakwambia Kasongo, hata ukifanya nini hutaigawanya. Kura yetu tutapiga kikapu moja, tutapigia rais moja, na kwa sasa naomba tupigie mimi Rigathi Gachagua niweze kusongesha Kenya mbele. Harambee! Pia huyu Kasongo tunajua mpango yako ni kuleta vyama ya wheelbarrow hapa mlimani, ati ulete chama Ijifiche ati ya upinzani, lakini ni yako. Tunasomea barua ikiwa bahasha. Wewe Kasongo, tunakujua. Hizo vyama unalete na unaambia wenye umewatuma kuwapatia pesa ati wajifanye wanapinga wewe na ni uongo. Hatutakubali. Hapa mlima watu ni werevu sana, wanajua chama yao ni gani, wanajua ile chama ya mlima ni gani. Hizo wheelbarrow unatengeneza, hakuna pahali utaenda. Unajua 1992 Rais Moi alitugawa, akagawa mlima. Mwai Kibaki akasimama na DP, akaungwa mkono na watu ya Laikipia, watu ya Nyeri, watu ya Embu, watu ya Tharaka Nithi na Meru, akapata kura milioni 1. Kenneth Matiba akasimama na Ford-Asili, akaungwa mkono na watu ya Nakuru, Kiambu, Nairobi na Murang'a, akapata kura 1,400,000. Wakashindwa na Moi, na kura zao zikiunganishwa zilikuwa mingi, mingi kuliko ile ya Moi. Sasa ile alifanya wakati ya Moi ndio Ruto anafanya, anatafuta tu vyama tu wheelbarrow, anapanga kando, anawapatia pesa, mtukane mimi, mseme hamtaki mimi ndio mkubalike mlimani, ndio agawe kura ya mlima Kenya. Wacha nikwambie Kasongo, watu ya mlima wote wameungana chini ya chama moja, chama ya DCP, na hata kubalia wewe kuwa mlima Kenya. Nĩguo andũ aitũ nĩmũkũmwĩtĩkĩria agae kĩrĩma, nĩmũkũmwĩtĩkĩria? Mnaweza danganywa. Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani?